Hello, karibuni sana kwa channel yangu Mzeruya. Na nasema sana pole kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia video zangu na wana watch, lakini sasa nitabadilisha kwa hii video ingine kwa sababu sina time ya wakati wa kuupload hizo video sina, ama wakati wa kurecord sina. And na ile location niko, kwa ile location niko sihitaji nahitaji kurecord but siwezi kulingana na ile location niko ndani. Sawa, sasa nimeona nibadilishe kwa hii, nifanye kitu ingine, nirecord kitu ingine, lakini nitarudi kwa hizo vitu zingine baadaye, wakati mwingine Mungu akipenda, lakini sio kwa saa hizi. Wakati Mungu atapenda nitarudi, ama wakati nitafika kwa location yenye ninafaa kurecord, nitarecord alafu nita-upload. Yeah, lakini kwa sasa hivi nitafanya kitu ingine nikingojea kwanza hiyo time ifike yenye naweza kuupload hizi video, kwa sababu huwezi upload video kwa location zingine. Yes, utaupload but unahitaji watu, yani ile kulingana na vile nimepanga kuupload hizo video, naona nahitaji vitu kadhaa, nahitaji vitu kadhaa, nahitaji kama, yeah, nahitaji vitu kadhaa kuupload video kama hizo. Sasa imebidi nifanye chenye naweza fanya nikiwa peke yangu. So I'm sorry about it. I'm so sorry. Just mkuwe tu wavumilivu. Mkuwe wavumilivu, nita-upload hizo video baadaye. Baadaye nitazi upload kwa sababu nimekuwa niki-upload nyimbo za Christian worship, but kwa saa hizi nitageuza kidogo, nitaongelelea mambo ingine kuhusu vile wafanyakazi tunakuja katika nyumba hii, kwenye Gulf. Nimeona tuweze kujadiliana kwa hiyo kwa sababu watu wanapitia mambo mengi. Watu wanakuja Gulf kutafuta kazi, unakuta mtu amejiandaa kutoka nyumbani anakimbizana hapa na pale, anasema ameenda kutafuta riziki ya kila siku, lakini sasa akifika huko unakuta kazi ni mingi. Mpaka unaona hapana, wacha nisimamishe kwanza kidogo, wacha niende nirudi nyumbani. Na unakuta huyo mtu amekaa tu pengine 2 weeks na anataka kurudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu kazi ni mingi, kazi ni mingi. Kazi inakuwa ni mingi kumliko. Anaona hataweza. Mtu anaona ni kama hapana, hii kazi itanimaliza. Nisipojiamua vile nitafanya ama nijitetee mapema, itanimaliza. Obvious, kawaida ukikuja huku Gulf, ukijiandaa, kitu ya kwanza usikuwe mvivu. Ukikuwa mvivu hutaweza hii kazi. Usikuwe mvivu. Kama wewe ni mtu wa kupenda kukaa, ama umependa kukaa kufanya kazi ile si haikupeleki mbio, tafadhali usikuje huku. Usikuje huku kwa sababu huku hakutaki mtu kwanza, huku unakuja kama unajipenda. Hapana. Huku unajua unakuja kukutana na kazi. Na sio kila pahali, kuna pahali pengine huwezi fanya kazi, huwezi fanya kazi. Kuna pahali pengine utakuta uko na time yako, umemaliza kazi zako, uko na time yako kufanya vitu zako, unajikuta hata unaenda kwa room yako kulala saa 2, umemaliza kazi yako, hakuna mtu anakuhitaji around. But Wengine wanapitia. Na sasa hapo ndo nimesema usikuje Gulf ukiwa mvivu kwa sababu hujui unaangukia nyumba gani. Ukifanikiwa uangukie ile nyumba mzuri, well and good. But ukiangukia ile nyumba mbaya, jikaze, jikaze. Usifanye uamuzi wa kurudi nyumbani, jikaze. Kwa sababu umepanga safari yako ya kukuja, imekamilisha, umefika kwa kazini sasa. Sasa ni kazi inakuogopesha, unataka kurudi nyumbani. Hakuna haja kurudi nyumbani. Hii kazi ni kujitoa, ni kujitoa. Vile nimesema haihitaji mtu mvivu. Mtu mvivu kwa hii kazi hauhitajiki kama wewe ni mvivu. Lakini kama uko na roho ya kufanya kazi, kuja. Na mwanzo ukikuja, muda wa miezi 3, hiyo ndio wakati mzuri wa kujua mdosi wako, umsome, umjue, anataka aje, kazi yake inafanywa aje. Na utamjua kwa nini, ukishafika huku, utamjua kwa nini? Vile atakuwa, kwanza ujue hao watu wanaamka saa ngapi. Kuna wengine wanaamka mapema wanaenda job, kuna wengine hawaendangi kazi, hao ni kulala tu. Utakuta walilala late na wanaamka pia late. Sasa wakilala ya kuwa wamechelewa hivyo, pia wewe itabidi ulale kama umechelewa. Juu hakuna vile utawawacha na uende ulale. Bado hawajaenda kulala. Na sasa watu kama hao ndio unakuta kama hauwezi fanya kazi kwa masaa 18, 18 hours, huwezani na kazi Gulf, huwezani nayo. Kwa sababu hizi 18 hours, hawa ni watu wanaenda kulala karibu saa 9. Mapema yao ya kulala ni saa 9. Especially wakati wameomba hiyo maombi ya mwisho ndio unaona watu wanaingia kulala. Na sasa, na wewe uko pale, ni wewe wanataka wakutume, lete, enda, rudisha. Na ndio saa hiyo umeingia, uko mgeni. Sasa hapo ndo watu wengi huchoka, wanasikia ni kama watarudi nyumbani in 2 weeks. Hapana, ukikuja kutoka nyumbani ukikuja kazi, usirudi in 2 weeks. Tafadhali, usirudi in 2 weeks. Jipatie muda miezi 3. Miezi 3 ziishe, na hizi miezi 3 uwe umesoma mdosi wako anataka aje. Akiamka, analala, ni wa kulala ama ni wa kutoka, ama ni wa kuamka. Kama analala, wewe ujipange. Ujue na wewe utaamka saa ngapi ili ufanye kazi yako. Usifanye kazi, hata kama utafanya kazi kwa hiyo masaa yote, ukuwe unafanya kazi kwa masaa 18, ujipange kwa hii katikati ukuwe na time yako ya kupumzika. Usifanye tu kazi ni kama hapo ndo mtu unachoka kwa sababu maybe hujajua kujipanga. Kama uliingia ukapata nyumba ni chafu kwa sababu maybe hakukuwa na mtu ama kulikuwa na mtu mwingine mtu, kuna nyumba mtu mmoja hawezangi kufanya kazi peke yake, watu unakuta watu wako wawili, hata saa zingine watatu, labda uangukie nyumba uko peke yako, ulikuja ukapata nyumba ni chafu, unahitaji muda, 2 weeks haitoshi. Saa hiyo kwanza wako kule kukupimanisha kwanza kama unajua kazi, lakini hao watu wakishakuzoea wanaanza kulegeza zile kamba zao, wanaanza kulegeza kulegeza polepole. Kwanza kama wanajua sasa unaweza kazi, wana relax kwa sababu wanajua kazi yao itafanywa.
Na wewe saa hiyo uko katika ile sasa kipimo yao, ndio saa hiyo unataka kwenda. Utaenda tu kama wanasema huyu hawezi kazi. Lakini kupima hivyo wewe na wewe jitoe, hiyo sio hiyo muda miezi 3 ni wakati sasa unafaa ujitoe. Na sasa hapo ndio hakutaki mtu mvivu. Unafaa ujitoe kabisa. Ufanye kazi hadi hata wenyewe sasa washangae. Nakwambia ukishamaliza miezi 3, hizo kazi zingine hata utakuwa unaangalia kazi unashindwa. Ile kazi yenye ilikuwanga ilienda wapi? Na wakati huo umekuja ndio kuna kazi kwa sababu utakuwa unaosha kila pahali ile general kabisa. Utafanya ile general kwa sababu kila pahali ni kuchafu. Hakuna pahali utaguzaguza. Lakini ukishamaliza na kufanya ile general cleaning yako vizuri, kila room unaenda, kila sitting room, choo, kila pahali, kila kitu sasa imeshakuwa ni safi. Sasa unafaa sasa upitie pitie. Sasa hii nyumba hautaiosha kama vile ulikuja ukiwa mgeni, ama vile ulikuja ukapata ni chafu. Wakati umeiosha yote imeisha in 3 months. Sasa hiyo wakati mwingine hata 3 months haifikangi. 3 months hata ni mingi. Hiyo nyumba mwezi mmoja inakuanga umeanza kushika laini vizuri sana. Lakini wiki 2 ni kidogo sana kwa kuweza kuwa umefanya kazi na ukafanya uamuzi wa kurudi nyumbani ati kazi ni mingi. Jipe mwezi moja mbili, tatu utakuta nyumba imekamilika vizuri sana. Na iko safi kabisa. Na wakati umeshaosha kila pahali, umemaliza kila pahali umeosha, sasa unachukua, sasa wakati utakuwa unaosha, unaingia kwa room, unapata labda walikaa, waliangusha cushion chini, kila kitu kimeanguka. Saa hiyo si ati tena kuanza vizuri, saa hiyo sio kusukuma viti tena. Saa hiyo ni kuanza kuokota tu kiti, cushion, unaekelea kwa kiti, unapanga vile ulionyeshwa vile unafanya, vile ulionyeshwa kwa sababu ukiingia kwa nyumba, unaonyeshwa vile unapanga vitu, ndio uendeleze. So vile unachukua hizo cushion ukizipanga, kama ni tissue, wanapenda kutupatupa tissue chini sana. So unachukua pia hizo tissue, kama ni takataka unachange karatasi, unatoka unapanguza, kama ni meza, unaenda. Si wakati wa kuanza kusukuma viti, ni wakati wa kuchukua kwa sababu ulikuwa hapo jana, huwezi kuwa ulikuwa kwa room jana umeosha ile general, tena leo unataka, inataka tena ioshwe vizuri, hapana. Osha, kama kuna pahali kumemwagika kitu, chukua kitambaa panguza hapo, uende room ingine. Na sasa hapo ndo utakuta uko na time ya kupumzika, hata kwa choo ukienda uko na time ya kupumzika. Haya, ukifika kwa manguo, in fact hiyo choo hata unafunikanga ile kitu, ndio unakuta hata huko hakutaki mtu uko na maringo, ama unakujipenda. Unafunikanga hiyo choo unakaa, kwa sababu hapo ndo unaweza pumzikia vizuri. Especially wakati umejua madamu wako huwa anaamka saa ngapi. Unafaa uwajue hao watu wanaamka saa ngapi na wakilala wanaenda saa ngapi na wanaamka saa ngapi. Wataanza kutembea tembea saa ngapi. Unafaa uwasome movement zao kwanza. Ukishawajua sasa hapo ndo utakuwa unajipanga unajua hii kazi yangu nitakuwa nafanya aje. Kama ni watu wa kuamka saa 7 ama saa 9. Wewe unaamka pia wewe unalalalala, unalalalala pia. Unakuta tu uko sasa na time ya kulala. Si hautaamka kama vile ulikuwa unaamka juu. Umeshajua ukiamka utashika pale, ushike pale, umemaliza kazi. Sasa hapa, ukishamalizana na hizo kuosha nyumba yote, sasa unajua pia kuna jikoni. Na sasa jikoni ndo kuna kazi. Hapo ndo kuna kazi sababu kuna kupika, kuna kuosha vyombo kila saa, kukunywa kila wakati, huo chai, nini, kuna jikoni sasa hapo ndo huwezi hepa, kuna kazi. Hapo ndo unasikia hakutaki mtu mvivu. Haya, ingia kwa manguo kwa pasi. Kwa pasi nako hakutaki tena mvivu. But hii kazi nimekuja kugundua kwamba hii pasi ukijipanga nao vizuri haiwezi kukusumbua. Hii pasi haiwezi kukusumbua kwa sababu kuna wale wako na mashine hizi za kukausha nguo at once. Hauendi kuanika nje. Unazitoa hapo ndani zikiwa moto, unazikunja tu zikiwa moto. Sasa ni shida ni Umezifua, umezitoa zikiwa moto, umezirundika pale kwa basket eti utakuja kupiga pasi. Hasa hapo ndo unakuta kazi inakuwa mingi na kulemea. Zile nguo zikishapoa na ile moto zikishapoa zimekuwa baridi, zinarudi zinajikunja. Sasa wewe kukuja kupiga pasi sasa tena inakuwa ni shida. Unabidi uchukue muda. Lakini ukichukua zile nguo kutoka kwa mashini ukuje uweke ukae immediately uanze kuzikunja, hautaona kazi ikiwa ngumu. Hata kuna zingine hutapiga pasi. Alafu hapa kwa pasi ukiona pia kuna nguo, hawa watu wanakuanga funny sometimes, wako funny. Unaweza piga nguo pasi uende uhang ama ukunje tena akuambie piga. So saa zingine kunja nguo tu vizuri wekelea pale. Mtu akiona hiyo nguo hafai kuvaa hivyo, hata akikuletea tu ukipiga pasi, at least hutakuwa umewaste time ile ya kupiga uweke tena akuje tena akuambie piga. Unakunja zingine zenye mtu anaona anaweza vaa hivyo anavaa, mwenye anaona akuletee hivyo anakuletea. Bora nguo umezipanga vizuri kwa kabati vizuri vizuri vizuri. Nani atajua hizo nguo hata hazikupigwa pasi? Kwanza ukitoa hapo kwa mashini ikiwa moto. Haya, kuna wale wako na mashini zenye lazima ziende ukaushe na jua. Sasa hapo kwanza hapo sasa hizo ndio mimi hupenda kwa sababu unachukua hivi unaipanguza kama bado unaianika kama bado iko na tumajimaji hivi vizuri vizuri, ukitandaza vizuri, ukienda kuanua hata hizo bado na hiyo moto unakunja ya kuhangisha, kuingiza hanger. Ukitoa huko nje unatoanga na hizo hanger hivyo, ukienda kuweka kwa wardrobe. Vile nimekuambia mwenye anataka pasi, unampigia. Mwenye atavaa hivyo tena ni sawa. Unakuta hapo umesave time yako na pasi. So usikae tu hapo ati pasi, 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 pasi. Hapana. So na mambo ingine kama uko na jambo lingine, mi nitaendelea next time. Next time nitaendelea na mengine tufunzane kulingana na vile mambo yako katika hizi nyumba za Gulf huko. Watu wanapitia mambo mengi, watu wanaboeka haraka wanaenda. Tukitiana moyo, watu watavumilia, watu watafanya kazi. Tutasaidiana hapa kimawazo, kazi ikiwa mingi, as long as mtu hakupigi, as long as mtu amekulipa mshahara, mtu amekupea chakula, ni kazi, ng'ang'ana nayo. Ng'ang'ana nayo, lazima ulainishe ile nyumba ndio sasa ukuje uendelee hiyo vizuri. So next time nitarudi ukiwa na swali ama uko na kuchangia kwa yale ambao wewe unaona kwa nyumba yako, labda uko na himizo, unaweza himiza mtu, yani the word of encouragement, unaweza encourage mtu na words, unaweza andika hapo kwa comment section. Tutaichangia hiyo siku ingine yenye mimi nitarudi, tutachangia. But kupata nafasi sasa ndio shida, but itabidi nitafute nafasi tuchangie, kwa sababu mimi nimekutana na watu wengi sana wakiwa wanaenda nyumbani in 2 weeks. Kwa nini? In 2 weeks. Ile kazi iko kwa hiyo nyumba ni kukosa na kuwa na mtu wa kumuhimiza. Mtu aendelee, unamwambia mtu vumilia hadi uoshe hiyo nyumba yote. Huwezi accept mtu umetoka huko nyumbani hakukuwa na kazi, hakukuwa na mfanyikazi kwa nyumba. Alafu una imagine kazi umaliza haraka. Alafu sasa wako na hiyo morali ya kukujua, wanataka kukujua wewe ni mtu wa kazi. Hiyo tu miezi 3. Wakisha kupima hivyo, watarelax, watajua kuna mtu wa kazi. Watajua kuna mtu wa kazi na hata wataona kama ni shida. So, mimi kwa sasa hivi nitaachia hapo. Nitaona kama nitaendelea na hii mambo na hii story wakati huu mwingine, hii story ya kujengana, kwa sababu bila himizano watu wana give up. Watu wana give up na wanaenda na si vizuri. Mimi niliuliza mwingine, mbona umegive up haraka haraka hivyo? Akasema, acha niende nikakufie kwetu kama ndio hivyo, lakini hapa hapana. So kazi ya Gulf usikuje kama wewe ni mvivu.
Ukijua wewe ni mvivu usikuje. Kaa tu huko. Haihitaji uvivu, inahitaji kujitoa. Watu wa roho ngumu ndio wanahitajika pande hii. Goodbye.